Karibu sasa mtazamaji, tuweze kukujuza taarifa hizo kwa kina. Jina langu ni Sarafina Robi, mwenzangu wa ishara ni Lucy Mwaura, na vilevile unaweza kutupata mbashara pale Facebook, YouTube na Twitter at KBC Channel 1 na vilevile at Sarafin_Robi. Tukianza na taarifa yetu kuu ni kwa mrengo wa Azimio la Umoja umepuzilia mbali mswada wa fedha uliopendekezwa ukisema haufai na ni njama ya kuongezea Wakenya umaskini. Kinara wa Azimio Raila Odinga amesema mapendekezo yaliyo kwenye mswada huo hayawezi kutekelezwa na yatawaongezea Wakenya mzigo ilhali tayari wamesongwa na gharama ya juu ya maisha. Raila amewaagiza wabunge wake kupinga mswada huo utakapowasilishwa bungeni.
Katika juhudi za kuongeza ushuru wa kufadhili bajeti ya shilingi trilioni 3.6 ya kipindi cha mwaka 2023-2024, serikali imependekeza marekebisho kadhaa ya ushuru yatakayopanua ukusanyaji wa ushuru. Sehemu ya marekebisho hayo ni matozo ya asilimia 3 ya mishahara ya watumishi wa umma na waajiri ya kufadhili ujenzi wa nyumba za bei nafuu, ushuru wa asilimia 15 wa mapato ya wabunifu wa mitandao, asilimia 35 ya ushuru kwa watu wanaopata mishahara ya zaidi ya shilingi nusu milioni kwa mwezi na asilimia 30 ya ushuru wa marupurupu ya kusafiri. Mapendekezo hayo yamewakasirisha wengi, hasa upinzani.
The tsunami of taxes in that bill will bury everyone, especially the jobless youth and the poor struggling down at the bottom.
Kiongozi wa upinzani anasema mapendekezo yaliyo kwenye mswada huo ni kinyume cha ahadi za Rais William Ruto za kupunguza gharama ya maisha na kuimarisha uchumi wa watu wa mapato ya chini.
We wish to make it clear from the outset that as a party, we will try our best to ensure that this anti-people budget is not passed by the National Assembly. We will instruct our members of parliament to have nothing to do with it.
Upinzani unaitaka serikali ikabiliane na ufisadi na matumizi mabaya ya pesa na vilevile kupunguza ukubwa wa serikali.
Domestic and international travel, conferences, workshops and training must be reduced and they should be held in the offices.
Katika kile kinachoonekana kuwa pambano kubwa kati ya wabunge wa Kenya Kwanza na wenzao wa Azimio, wabunge wanaoegemea upande wa muungano unaotawala wameahidi kupinga jaribio lolote la kufanyia marekebisho mapendekezo yaliyo kwenye mswada huo na wanataka upitishwe jinsi ulivyo.
Ile proposal ambaye iko huko ni kwamba tuweze kuincrease kidogo na tufanye changes kwa pande hii na nyingine, ili tuhakikishe kwamba tuna cushion zile changamoto ambazo tumeipata kama taifa.
John Jacob Kuria, Darubini.